Elvis kwa hiyo taarifa. Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kuwa katibu wa kudumu katika Wizara ya Maji Joseph Irungu amedai kuwa ujenzi wa bwawa la Thwake katika kaunti ya Makueni umefikia asilimia 46, akisisitiza kuwa tayari wameanza harakati za kusafisha mto Athi. Usafishaji wa mto Athi ulidaiwa kuwa umeanzishwa katika chimbuko la mto huo eneo la Ontiri Kikuyu. Uchafuzi wa mazingira jijini Nairobi ulitajwa kama changamoto kubwa kwa usafi wa maji ya mto huo, lakini Irungu akatilia mkazo kuwa ni lazima usafi wa maji ya mto huo kuangaziwa ipasavyo kabla ya mabwawa ama bwawa hilo kukamilika na maji yake kutumiwa na wananchi.
There are two tunnels, diversion tunnels, which are already done. There's tunnel A, there is tunnel B, and they are already completed. They are now doing the casing those tunnels. We have seen the spillway. Spillway is done more than 90% is finished. You saw it, it's across there. We are now at the dam itself, the embankment itself. That's where we are. It is the one that you can see the foundation has been laid, and all the attention is now going to be on the embankment. It's the most critical component of the dam. So a lot of things are done, that are preliminary to the starting of the dam, of the embankment. And that is the total that comprises the 46 I said. These are all preliminary works, but the main job is now the embankment that we are just about to embark on.